Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, niko na DJ Sama, niko na Bunduki the MC. Bado unajiita Bunduki the MC au ni Bunduki tu? Bunduki the MC kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, niko na Country Boy, pia niko na J Mo kwenye Friday Night Live. Nipe comment yako muda huu kupitia facebook.com/eatv.tv. Bill Sepenga pale nje yuko na Sholo Mwamba.
Nipo naye bwana Mwambageu. Bwana sema kitu kidogo.
Oh, Shindota we mama kanituma nikanunue kuku wa kiume. Yule demu gumegume ameachika we kwa mume. Mbwana bakola tatu mtoto we kasha shule. Ikakimbilia dude na mtoto kaikwa msukule. Na indo dapsingeli. Jamani.
Bwana Dab Singeli baba.
Dabu Singeli eh?
Hatari.
Wameanza kuingiza mziki mwingine wa Kinyamwezi kwenye Singeli.
Kama anapandishia hivi eti kweli.
Okay.
Mzee baba, si unajua sasa hivi mazingira jinsi yalivyokuwepo tulipotoka na sasa hivi tunapokuendea, kama unavyoelewa Sholo Mwamba, mimi kila siku ni mtu wa kupeleka mziki kwenda sehemu nyingine. Kwa maana hiyo watu wa Uswahilini wenyewe wanaelewa Sholo Mwamba kapteni wa Singeli, kwa maana hiyo kuna jinsi gani.
Singeli inaenda international.
Sasa hivi mzee baba Singeli enda international ndugu yangu, si unajua?
Ah!
Bwana Singeli to the world.
Ndugu yangu. Sasa hivi hata ukiingia YouTube unaona kabisa viewers zetu, si unajua, na sisi zinaongezeka, kwa maana hiyo ni jinsi gani mazingira yanavyokwenda.
Oya, Bili, Singeli tuzewe?
Yo. To the world. Bwana sema fresh, acha machizi wapambane na hali zao wakamue nini. Sio nataka iwe hivyo bwana au basi wewe turudi na watu wa ndani sasa hapo.
Yes. Jmo, karibu sana kwenye show.
Asante sana, nimekaribia.
Bana, pole sana kwa msiba.
Asante sana, nimeshapoa mzee.
Yeah, basically hatukupata taarifa juu ya mzee alikuwa anaugua kwa muda gani na issue zingine kama hizo, alikuwa mkoa gani. Hebu unaweza ukatuambia kwa kifupi tu.
Mzee wangu hakuwa akiugua wala nini, kifo kimetokea tu cha ghafla, siku zake zimefika.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba mbona amekufa bila kuumwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefarikia hapa hapa Dar es Salaam, lakini shughuli zake zilikuwa mkoani huko Kilosa. Unajua wazee wetu washafika umri fulani, hataki tena maisha ya mjini, anataka aende shamba na nini akalime.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa kama yeye mwenyewe aliona kabisa kwamba bwana siku kama alioteshwa labda, kwa sababu katoka alipotoka mpaka Dar es Salaam ambapo ndo mauti amekuja kumfikia hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa kwetu tunasema wow, mzee kama alijua kuja karibu na watoto wake na wajukuu, familia kwa ujumla.
True that.
Ya, kwa hiyo tunashukuru kwamba watu sapoti yao na nini tumeweza kufanikisha kumzika salama.
True that. Country, Pitia ameniambia kitu kuhusiana na msanii mpya ambaye anamsimamia.
Yo.
Sikuelewa, akaniambia ni Bunduki the MC, nikasema of course aya labda ndo mmemsign kwenye lebo yenu. Naomba nieleweshe mnavyofanya kazi na Bunduki the MC.
Bunduki kwanza ni rafiki ambaye mi namjua way back. Ni rafiki ambaye nimeanza kufanya naye mziki tangu tulipokuwa Mesen Selekta. So ukaribu wetu pia umekuja kutokana kwamba kwanza yeye Rooftop ni kampuni. Rooftop pia ni kampuni ambayo inafanya vitu vingi. Petit ni mtu ambaye anaweza akasimamia promotion vizuri. Kwa hiyo Bunduki amekuja na kampuni yake au uongozi wake ambao umetaka kupata backup kutoka kwa Rooftop ambayo itaweza kusimamia kazi zake, lakini hayuko under Rooftop, ila kazi zake zitakuwa zinasimamiwa na Rooftop.
Okay. True that.
Yeah.
Yes, Bunduki, chukua mic uniambie kuhusiana na hii kazi mpya. Ni kazi aina gani, mabadiliko gani? Kwa sababu I know you rap from way back, you rap.
Yeah.
Kitu gani kimebadilika kwenye hii kazi?
Imebadilika mitindo pia ya kupita, alafu pia nyimbo yenyewe iko na maudhui ambayo ni ya nyimbo yenyewe inaitwa Maisha Yenyewe Mafupi.
Okay.
So kuna vibe fulani ambayo unapata mule.
J Mo is on the record, J Mo ipo kwenye hiyo ngoma.
Yeah, Jmo yuko kwenye ngoma na Country Boy pia yuko kwenye ngoma.
Okay, kabla hujapata updates juu ya kazi mpya ya Country Boy pamoja na J Mo, tunakula bata ndio ilikuwa ngoma ya mwisho eh?
Ndio.
Yes, stay tuned, tunatazama video mpya ya Bunduki the MC muda huu kwenye Friday Night Live. Enjoy yo. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, Bunduki the MC, maisha ni mafupi. Hii ni video ya pili ambayo alipewa na ni kutoka of course kwa Msafiri. Ya kwanza alifanya Nicholas na mliikataa. Ilikuwa na mapungufu gani? Nicholas mbona ni director mzuri tu.
Yeah, ni director mzuri lakini kuna baadhi ya viwango ambavyo hakuvifikia ambavyo sisi tulivyokuwa tunavitaka, yani binafsi mimi labda.
Yeah.
Yes, of course. Jmo, nimekuambia kuhusiana na Tunakula Bata kwamba ili hit bila mtu yote kutegemea, labda mtu alitegemea Tunakula Bata ita hit kwa sababu sio muda wake.
Ndio. Ndio.
Huwezi kutoa ngoma ya Tunakula Bata mwaka huu alafu kategemea ita hit, but kwa bahati nzuri ngoma yako ilikuwa very popular, hongera kwa hilo.
Asante.
What's next for you in 2018? Najua kuna vitu ambavyo vinakuja.
Ya, watu wengi wanajiuliza mbona tangu Januari tumekaa hadi sasa hivi hatujaona kazi nyingine, na unachoongea ni ukweli kwamba kama Tunakula Bata ingekuwa iko flop in some ways, ningejikuta tayari nimeshaachia ngoma nyingine. Kwa hiyo kwenye hii mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu sikuona kama ni muda mzuri kwangu kutoa kazi mpya, kwa sababu nili experience hiyo mwaka jana. Nilitoa wimbo mzuri kipindi cha Januari, nikajikuta umeanza kunipa mashavu, tayari mwaka umeshachanganya. Kwa hiyo hata mwaka huu nimeona acha niwe niko na mahesabu mazuri zaidi. Kwa hiyo inawezekana ikawa kabla ya Ramadhani, inaweza ikawa baada ya Ramadhani. Kwa hiyo maanake nazungumzia labda mwisho wa mwezi huu au mwanzo wa mwezi ujao au mwisho wa mwezi ujao tunaweza tukapata single mpya ya Jmo kwa mwaka 2018 na music video yake, na nataka ziwe mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwenye huu muda ambao sijatoa kitu chochote kuanzia Januari, nataka iwe kama nitatoa mwezi huu au mwezi ujao, basi baada ya muda si mrefu, mwezi 3 weeks, niachie kazi nyingine tena, tuendelee.
Yes, Bunduki, yeah.
Bwana Samuel, mimi nataka nimuulize Jmo bwana. Unajua sasa hivi Wakongo wengi wanavuta majiko mzee wangu. Sasa Jmo vipi bwana?
Jmo ana demu wake mzungu.
Eh?
Jmo anapoteaga Tanzania anaenda nchi za nje kwa ajili ya demu wake.
We. Ah. Ila hajamuoa, mimi naongelea kuoa lini?
Alafu ndio hivyo.
Kuoa nitakuja tu, na vizuri tunakuwa inspired kuona wenzetu Mwana FA kafanya hivyo na sasa hivi Alikiba, hongera zao sana AY.
AY.
Kwa hiyo hao pia inaonyesha jinsi gani kwamba na kwa wengine pia muda wetu umefika.
Unaona watoto wangapi sasa hivi?
Haikuwa kitu cha haraka.
Unaona watoto wangapi?
Mi bado sina mtoto hata mmoja mpaka leo,
Mpaka leo Jmo una miaka 30 ngapi sasa hivi?
Bwana.
kibao tu
38 inafika 39.
inapita hiyo.
Ina 40 hujafika Jmo.
Cheki anavyonikataa.
Sikia nikwambie.
Bado kweli.
Yule demu wa kizungu yule, maliza mwanangu. Wewe kama Fid Q unajua mapenda ngozi nyeupe. Bana Bunduki ile MC.
Yeah.
Mnaweza kumcheki kwa Instagram right now kufuatilia harakati zake za muziki kupitia
Bunduki the MC. Yeah, at Instagram na Twitter pia na Facebook pia, hiyo hiyo ni Bunduki the MC.
Country Boy. Moko inakuja na nini mwaka huu?
Moko nadhani imepokelewa vizuri, Moko inafanya vizuri, Moko inaendelea.
Chupa la madam, chupa la madam.
Yeah. Moni anajua akisikia hapa anapagawa sasa hivi. Yeah, chupa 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 itakuja, lakini I think it's about time mimi pia kuachia ngoma yangu. Nakuja na my project after Turn Up. Nadhani tunataka tutoe ngoma kali, ngoma kubwa. So nilipost katika Instagram yangu nimeandika tumebakisha wiki moja ya mauguzi ambayo nakuja kuyatoa.
Chudad.
Yeah.
So nikimbisha alishaikata
Inaonekana kama Country Boy Turn Up ilikuwa kubwa sana sasa hivi kama anajistukia kutoa chupa lingine.
Hapana, hapana. Turn Up ni ngoma kubwa, lakini pia katika ngoma kubwa sisi kwetu ilikuwa ni ngoma ambayo ya kawaida sana, tukutegemea kama tunaweza tukaitoa. Lakini ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri. So tunakuja na ngoma kali pia, na nilikuwa nakamilisha albamu yangu ambayo imechukua muda mrefu sana mimi kukaa kimya.
Stay tuned, baadaye kabla ya baadaye kama dakika 7 hivi tutafanya interview na miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye eneo ambalo Egi Masogange alifariki na alikuwepo na alishuhudia kila kitu ambacho kilitokea. So nitakupa, atakuwepo mwandani na atazungumza maneno yake ya mwisho na hali ilivyokuwepo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. So stay tuned for that. Of course, rest in peace Agnes Masogange. Nilikuwa niko na Bunduki the MC, J Mo pamoja na Country Boy.
Yeah.